Ndio tueleze ni matumizi gani ya asili ya mwanamke aliyekuwa akiyafanya akabadilisha wakaenda kwenye matumizi ambayo sio ya asili.
Sijui, naomba nifundishe mwalimu.
Mpe. Aha, matumizi ya asili ya mwanamke. Maliza.
Na wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke, waliacha matumizi ya mke, matumizi ya mke.
Wakafanyeje? Mpe. Mpe. Mpe.
Nachukua.
Matumizi ya mwanamume kwa mwanamke ni matumizi gani?
Anaweza kuwa anakufulia nguo, kupikia na vinginevyo vyote.
Alafu sawa, alafu hivyo vinginevyo vyote nini?
Naomba nisaidie katika Qur'ani 7:50.
Nasema hivi, hebu subiri kwanza.
Siwezi kutoka kichwani, naenda kwa maandiko.
Nasema hivi, hebu subiri kwanza.
Tunaenda kwa maandiko.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Wewe umeenda vizuri kukupikia nguo, kukufulia, kukupikia sawa. Kisha kufulia mchana, kisha kupikia mchana na usiku umekula. Matumizi mengine yapi? Mpe maiki huyo.
Mimi siyajui kwa sababu sijaoa.
Kwa takbir.
Allahu Akbar. Amuulize Padri Kimaro.
Ngoja kwanza, sio Padri Kimaro, endelea hapo hapo.
Inasema
Huyo hajaoa sasa.
waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa,
Ndio. Wanaume
wakiyatenda yasiyowapasa.
yasiyofaa mpe. Kwa hiyo wewe hujaoa kwa sababu unaweka tamaa kwa wanaume wenzio.
Takbir!
Unatamani wanaume, ndio maana kuoa. Biblia inasema mmeacha wanawake mkawekeana tamaa ninyi kwa ninyi. Ndio maana unakuta sasa Ulaya mapadri wote wanaoa wanaume au wanaolewa.
Sasa mwalimu, tufundishane, tufundishe watu.
Kwa hiyo ngoja basi nimalize. Kwa hiyo kwa salama yako sasa, kwa salama yako inatakiwa wewe uwe Muislamu. Maana yake kanisa Ulaya wameshapitisha kwamba watu waolewe. Sasa na wewe Alex, unajua umri wako bado unaruhusu, bado mtoto wewe. Isije ikakutoa dhahama ukapata matatizo. Sasa unatakiwa wewe uhame mapema ili hiyo agenda ikija ikukute wewe ni Muislamu. Na ndio maana tunashangaa Wakristo wote mara kila siku harusi, vigelegele, mara Yesu anameremeta. Nyinyi mnaoa, mnamfuata nani? Mnatukera. Wake mnachukua Wakristo ilikuwa wetu. Mimi na mke mmoja nitaka niongeze wawili lakini sijapata kwa sababu nilitaka kuoa, kaolewa na Mkristo.